Usiingie mbele. Usiingie mbele, usiingie mbele ya kamera.
Tafadhali, nafasi, nafasi, nafasi.
Make sure they are okay. So,
Okay, very good. Okay. No, it's okay, it's all right, no problem. So this is
Kilometer, okay, from the other side, it's 37, around 37 from Bamba.
From Bamba.
Yes.
So from Kilifi side?
That is 37 minus around 10 kilometers.
Around 10.
Yeah. We started our chainages from Bamba. Kilifi is 48.
Okay.
Yeah.
Kuna ingine wanasema iko ingine.
Yeah, kunazo latest models, kuna total stations, kuna GPSs. Yeah.
You used to be a surveyor.
I'm still a surveyor. That is where that is my training.
Okay guys, good luck. Kila la heri. Natakia kila la heri. So wacha niseme kitu hapa. Where are the workers?
Wafanyikazi huko.
Wape wafanyikazi tuwaongeleshe. Watu ya siasa mkae kando.
Are you sure?
There is the port. The port.
So we get a bit of space there, we do some a bit of projects.
Commander, how who knows?
Akivamiwa itakuwa shida sana.
Okay.
Ataingia kwa maji apotee.
Sawa. Sawa. Ni kweli, Commander?
Ni kweli sir.
That is the position.
Ni kweli sir. We are really in need.
Vijana hoi. Vijana hoi. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni mbwekse si mbwekse? Mbwekse na fire imefika huku? Imefika Tezo? Asante. Sasa tumepita hapa kuangalia project yetu. Unaona tumekuja na viongozi wetu wote, tuko hapa na governor wetu, tuko hapa na MP wetu na leaders wale wengine wa sehemu hii. This is one of the most important projects we have in this area. Hii mradi ni mradi wa manyumba zaidi ya nyumba 1,000 ambazo zitapatikana by the end of this year or early next year, na wananchi wengi watamudu kupata nyumba. Wananchi ambao hawangepata kununua nyumba watamudu kwa sababu malipo yake ni ya gharama ya chini. Lakini kabla ya kujenga nyumba ama apart from houses, hii project inatengeneza kazi kwa vijana wetu. Ni kweli si kweli? Project kama hii ile inaendelea Kenya ni 235 projects in 45 counties. Yaani kuna projects kama hizi 235 across Kenya in 45 counties. Na wale vijana ambao wamepata kazi kama engineers, architects, mafundi wa mbao, mafundi wa stima, mafundi wa mawe, watu ya mkono, it is 530,000 young people ambao wamepata kazi. Kwa hivyo hii project inaongeza ajira, inasaidia macontractors wetu, Kenyan companies, wengine walikuwa na matatizo. Sasa we have 800 Kenyan companies ambao wamepewa macontracts ya kujenga hizi manyumba. Out of the 800 contractors, and I think this is important for all of us, katika ile kandarasi tumesign Kenya kama hii ikiwemo, tumesign kandarasi na kampuni 800, zote isipokuwa moja ni kampuni za Kenya. All of them, 799 companies are Kenyan companies. There is only one foreign contractor. Rais Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Kwa hivyo sisi hii program, kuna watu wengine wanasema wanataka ati hii program itupiliwe mbali. Sasa hii program ikitupiliwa mbali, hawa vijana watapata kazi wapi? Na nimesema hii project hata kama itaisha baada ya mwaka mmoja, tuko na project zingine nyingi, tuko na pesa ya kutosha. So mnamaliza hapa, mnaenda pale kwingine. Hata soko tunajenga hapa, na hizi ma projects ni mingi sana. Kilifi North peke yake we have over five projects and we want to increase even the number of projects. Si namna hiyo? Kwa hivyo hii project ni project mzuri, na hii mradi mmesema iendelee, hakuna kurudi nyuma, vijana wapate riziki, vijana wapate kazi, tujenge Kenya, tuondoe nyumba duni, tuwe na nyumba za kisasa, tutoke third world tuende first world. It is possible. Na ndio sasa nataka mshikilie serikali na msikubali watu kukuja huku kutumia vijana kwa njia mbaya.